Mambo huwa yanabadilika. Nilipiga kuhusiana na Mohamed Hussein Shabalala kutosaini mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ziko vipi? Nilimgusia Dominic Salamba, alitujuza kwamba hajasaini Simba lakini hakusaini popote mpaka hivi sasa. Ziko taarifa ambazo nimezipata zimeshtua kweli kweli juu ya Mohamed Hussein Shabalala, kapteni huyo, huenda akaongeza nguvu kwenye klabu ya Yanga. Nikaona nipige hodi kwa Fabrizio wa Afrika, Dominic Salamba aje tueleze kwa undani zaidi taarifa hizo ziko vipi. Mohamed Hussein kumbukwe ni team captain, miongoni mwa wachezaji viongozi kwa wachezaji wengine. Je, Simba watakubali kuachana naye kirahisi hivyo na kwenda klabu ya Young Africans? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala changamoto yoyote. Domi, uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Uzima upo, silalamiki, bali naendelea kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Bana, umekuwa ukizifumua kweli kweli tetesi hizi.
Mm.
Tulianza na vijana wa Zanzibar wawili wale wamesajiliwa Young Africa, tukaja kwa mchezaji yule kutoka Namungo Offen Chikola Tabora yes, ukaniambia bwana deal done Young Africa.
Mm. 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 Kutoka Tabora. Yeah. Mm.
Tukampiga pia Dumbia ukaniambia bwana deal done.
Dumbia. Tukamaliza. Mm.
Nikaja nikakwambia bwana ikuwa na kwenda Simba, ukaniambia mdogo wangu hivi vitu
Akasema, nikamwambia hapana, nisikilize mimi. Anaelekea huko.
anaelekea Yanga Afrika.
Pita huko anasema.
Nikwambia Simba wamewasiliana naye, lakini
Simba ni wazuri wa mawasiliano siku zote.
Simba kwenye mawasiliano wako vizuri, lakini sio kusajili.
Wana A.
Na nakumbuka ndio jibu la kwanza ulijibu, ukaniambia Simba kwenye mawasiliano wako vizuri, lakini sio kusajili, anaenda Yanga.
Mm. Mm. Sajili. Mm.
Baadaye pia nikakuonyesha mpaka picha za mkataba aliyopewa Musa Conte, ukaniambia amepewa picha ya mkataba, mimi nitakupa picha aliyosaini Yanga Afrika.
Akapita huko. Mm. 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 Ampita huku na yeye tena.
Leo tunayo Mohamed Hussein Shabalala. Mimi nataka ukosee ili na sisi tupate sehemu
Ya kunisemea siwezi kukosea. Mohamed Hussein Shabalala ni green and yellow.
Hatari bana.
Ni green and yellow, na naweza nikasema kwamba anakwenda kucheza sehemu ambayo pengine atakuwa na furaha zaidi, sehemu ambaye watu watakwenda kuona thamani yake jinsi ilivyo, kwa maana ya kwamba kila anachokifanya kilikuwa kionekani kwa sababu ya eneo ambalo alikuwepo lilikuwa linakosa kutengeneza muunganiko wa kufanya yeye aweze kuonekana kwenye kile kikosi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anaelekea Yanga, ni miongoni mwa walinzi bora wa kushoto ndani na nje, yaani kwa wazawa na ambao wasio wazawa.
Okay.
Simba washakuja walinzi wengi, mimi nawakumbuka wachache sana. Kuna kina Jamali msimu wa Mwambeleko, sio kina nani wageni, kuna yule mmoja alikuwa ni Mgana wale wakina ya kwanza ilikuwa yule nani yule
Yao Kwas. Nani bwana yule? Nani bwana anaitwa Asante Kwas.
Asante Kwasi, wakapita wengine wakapita, lakini still kila anayekuja ataanza, baada ya wiki mbili tatu Zimbwe atabakia pale pale, atakiwasha, atakaa.
Yeah.
Amekuja Nouma miongoni mwa walinzi wazuri wa kushoto ambaye ana energy, anaweza kuoverlap, ana maarifa na kila kitu, lakini imemlazimu aweze kusubiri, na leo hii amepewa taa nyekundu ya kuondoka ili Mohamed Hussein akaendelea kukaa pale.
Kabisa kabisa. Very sure. Very sure. Yeah.
Kwa hiyo unapozungumzia mlinzi bora, na siku zote timu bora zinapenda kuchukua watu waliokuwa bora.
Du.
Sababu nikwambia leo hii nilikuwa naangalia vikosi vya baadhi ya wachambuzi na watu wa soka vya msimu.
Yeah. Yeah.
Katika vikosi 10 nilivyoviona, vikosi 8 vyote vilimweka ndio beki wa kushoto bora.
Mohamed Hussein Shabalala
Vikosi 8, siwezi kuwataja watu, lakini vikosi 8 vilimweka yeye. Maanake sio kwamba wote walikuwa wamebahatisha kutokana na ubora aliyokuwa nao.
alionao.
Kwa hiyo Yanga wamechagua kuchukua ubora, lakini pia na yeye amechagua kuyafuata makombe yalivyo.
Salamba, sisi tunataka tufahamu yeye Mohamed Hussein kwa maana ya kusema green and yellow, ni mazungumzo yanaendelea, yamefikia pazuri ama tayari yamesinya?
Biashara ishaisha. Kwa sababu hakuwa na mkataba na Simba.
Ndio.
Mkataba ulikuwa umekwisha, Simba alipeka ofa kama mara tatu, zote akaziona haziendani na yeye, ukizingatia kwamba ujue anaelekea mwisho wa career yake, kwa lazima atafute kitu ambacho kitamfanya hata kesho na kesho kutwa tusije tukamwona analalamika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe mtu anaongea.
Okay.
Unajua kuna wakati hata ukiwa unaongea unaonekana unalalamika.
Yes.
Yaani unaongea tu.
Hey, watu bora walalamika sana huyu jamaa.
Unalalamika sana, kumbe unaongea. Kwa hiyo badala ya kuongea watu wanasema ameona hapana. Kwa hiyo akaamua aweze kusogea, na baada ya kuona wenzake ambao alikuwa nao Simba na saizi ambako kule maisha wanaoishi, mazingira yao, furaha walionayo, hawana baada ya mashabiki, hawana visilani, wake kule kuna nongwa. Hakuna zile nongwa zile hakuna. Kwa hiyo akaamua aje kwenye sehemu ambayo atakwenda kutulia.
Ndio.
Kwa kimsingi ameshamalizana na Yanga.
Okay.
Kwa hiyo bado tu official statement ambayo Yanga wataitoa ya kuweza kumkaribisha aweze kuungana na wenzake katika chimbo jipya.
Bana, ichukue hiyo kutoka kwake Dominic Salamba, anakuambia bado kinachosubiriwa ni klabu ya Yanga wenyewe tukuposti. Tafsiri yake kila kitu kimeshakwisha. Tunasubiri hii Salamba akosee ili tuje tumshike mashati, maana tano zile na hii ya Musa tulioipiga ilikuwa ya sita, zote zimetiki ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Sasa tunasubiri ateleze japo kidogo ili na sisi tuje tumshike mashati kweli kweli. Lakini Domi, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza ni umri wa Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala ni mtu wa Morogoro. Sisi watu wa Morogoro tuliobarikiwa miili kidogo ni wachache, lakini ndugu zangu wengi wanaotokea Morogoro, iwe ni asili au umekulia pale, lazima uwe na kamwili fulani hivi. Mwangalie Dickson Job, Shiza Ramadhani Kichuya, mwangalie Kibwana Shomari, mwangalie pia Nixon Kibabage, unanipata vizuri eh?
Kibwana Shomari. Nixon Babage. Hata Msheli pia ukimwangalia.
Hata Msheri ye mwenyewe huyu, ila umri unasonga. Sasa watu wanajiuliza kwa umri wake, kwa muda mrefu aliotumikia kwenye soka, unafikiri Yanga huwa atakuwa umepata mtu sahihi? Na je, utakuwa ni usajili sahihi ndani ya klabu ya Yanga?
Ujue Watanzania wengi tunapenda kuwazeesha wachezaji na kuwa, yani hatuwaangalii kile wanachokitoa, tunaangalia tu umri.
Okay, ndio.
Yule akacheza sana, akashazeeka huyu.
Eh, eh,
Wanamtoa kwenye njia. Mohamed Hussein alianza kuzeeshwa sio jana sio juzi, ni muda mrefu watu wanamzungumzia, lakini hatuangalii anachokifanya.
kweli. Yeah.
Lakini pia mpira wa kisasa sio vita.
Okay.
Mpira sio kwamba labda unakwenda kucheza nafasi yako peke yako. Mpira ni collective. Sawa?
Yeah.
Game. Mchezo ambao unahusisha wachezaji wote yani. Kwa hiyo mnacheza kwa kusaidiana. Kutokana na timu ikiwa inakaba, inakaba, ikiwa inashambulia, inashambulia, ikiwa inatafuta mpira, inatafuta mpira.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kuangalia tu namna gani mwalimu anakwenda kutengeneza setup yake ili kufanya kupunguza madhaifu katika baadhi ya maeneo. Na Yanga wamemchukua zaidi wakiamini kwamba atakwenda kuwasaidia timu ikiwa inakwenda kuoverlap, kwenda kushambulia.
Okay.
Ni mtu ambaye ana utulivu, ana ball control yake ni kubwa sana, akili na maamuzi.
Yeah.
Kwa hiyo sioni kwamba anaweza akashindwa. Ni kama ambavyo nilikuwa nawaambia kuhusu Chama, bado alikuwa kucheza kweli.
Yeah.
Leo Chama akacheza Yanga msimu mmoja, akacheza vizuri, na leo anaondoka atakwenda Azam atacheza. Kwa hiyo namuona akiwa na miaka 4 5 kuendelea kucheza soka la ushindani bila kuwa na bughudha yeyote.
Yoyote. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzipata hizi taarifa kutoka kwake Dominic Salamba, na ni taarifa ambazo huwezi kuzipata popote pale, ila sisi tunaendelea kukupatia, lakini tunaendelea kukukumbusha kwa sababu safari hii pia tumedhamiria mno kwenye production, yaani tunafanya kweli na hatufanyi kwa kubip. Una harusi yako, una sherehe yako yoyote, una mkutano wako, unataka production kwa ujumla, tuone ili tukupatie kilichokuwa bora zaidi. Lakini kama itoshi bwana, tuna huduma kemkem, tunaweza tukakufungia TV kwenye ukumbi wako, jambo lako likaenda, lakini pia ukapata system ya music nzuri, bila kusahau MC mzuri na huduma nyinginezo, kwa maana ya picha pamoja na video vyenye ubora wa hali ya juu. Tuone sasa ili tukufanyie jambo lako kuwa jambo kweli kweli. Bado tupo tunamtazama Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, mwamba kweli kweli huyu, naye ni mtoto wa kule nyumbani Morogoro, mji kasoro bahari. Taarifa zinaelezwa tayari ameshakuwa mwananchi, yani ni kijani na njano. Domi yuko pale Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuja kwa gia kubwa kweli kweli, wakaja wakapotea na matatizo ya majeraha hapa na pale, lakini mechi za mwisho pia amekiwasha kweli kweli. Mohamed Hussein anakwenda kukutana naye huyu mchezaji. Unafikiri Mohamed Hussein ni rahisi kupata namba mbele ya mchezaji ambaye anakwenda kumkuta, kwa maana Shadrack Isaka Boka?
Nafikiri jambo la kwanza ambalo Yanga wameliangalia ni kupata watu sahihi wenye level mbili sahihi katika nafasi moja ili kwenda kuongeza ushindani wa namba, hasa kuanzia mazoezi.
Okay, sawa sawa,
Unapokuwa na wachezaji wawili bora kwenye eneo moja bora, ile inakwenda kuwa faida kwa timu, sababu kila mmoja anatamani kuweza kuonyesha na kupunguza makosa ili aendelee kuaminika kwenye nafasi yake.
okay, Sawa,
Lakini pia kwa experience ambayo anayo Mohamed Hussein,
ndio, shaka.
sina shaka kwa bado ataweza kwenda kuchukua namba mbele ya Boka.
Okay.
Binafsi mimi ukiniuliza, namuona anakwenda kuchukua namba na kutulia pale, ambacho pengine atakwenda kwenda kukosa ni ukapteni tu ambao alikuwa nao Simba.
Okay. Nafasi ya Kibabage nafikiri ndio Baba Jeni bye bye, kwa sababu anahusishwa pia hata kurudi tena Singida Black Stars.
Yes, of course Kibabage nafikiri kwa kile ambacho amekionyesha amesaidia Yanga, lakini bado anahitaji kwenda kupata changamoto nyingine ili kwa wakati mwingine tena aweze kurudi Yanga au sehemu nyingine.
Okay. Nasikia Simba nao wanamtaka baada ya kupata taarifa ya kwamba Mohamed Hussein huenda sio sehemu ya kikosi chao msimu ujao.
Anaweza kuwasaidia kwa sababu wao wanajenga timu.
Okay.
Wao wanajenga timu.
Si mwaka jana ndo alikuwa anajenga timu msimu mwaka 2024-25. Msimu huu Simba anatakiwa aishie, aendelee pale alikoishia Domi.
Wanaongea watu wa Morogoro kakagani kalagabao.
Kalagabao. Yaani kapo hapo wewe.
Kama hapo.
Wewe saifanya hujielewi. Haya, kalagabao.
Kama.
Bwana Dominic Salamba huyo, nyumbani kwetu pia huwa tunasemaga hivyo kalagabao. Wewe si unajifanya hujielewi, yani uelewi. Nasema kalagabao, yani kaa hapo hapo. Alafu utakuja kukuta bwana si wako. Yani mchelea chelea ukuta bwana si wake. Na nyinyi mnaosema tutaona kama Shabalala atakwenda, tusubiri kuona. Maana pia sisi nyumbani kwetu Morogoro tunasema alongile kajiona kajiona yeye. Alosema ataona kaona yeye. Dominic Salamba amezungumza, amemaliza. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko na Linga Mfaume, mwamba kweli kweli. Itosha kusema Oila Linka, maasalam.